Naitwa Engineer Reginald Masawe, ni manager wa TANROADS wa mkoa wa Arusha. Tupo hapa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kama tunavyofahamu, kauli mbiu ya mwaka huu ni wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwekezaji. Katika banda letu tutakuwa na mambo mengi ambayo tutaonyesha, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuweza kutoa taarifa mbalimbali za miradi yetu inayotekelezwa katika mkoa wetu Arusha, lakini pia na miradi mbalimbali inayotekelezwa mikoa mingine Tanzania bara. Shughuli zote hizi au taarifa zote zitatolewa na vikundi vya wanawake na wafanyakazi wa kina mama ambao wanafanya kazi katika wakala wa barabara. TANROADS tunashughulika na ujenzi wa barabara, lakini pia tunashughulika na matengenezo ya barabara. Tunasimamia pia ujenzi wa madaraja na matengenezo yake, lakini pia tunasimamia usalama wa barabarani, yani matumizi ya barabara na kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama. Kwa hiyo katika banda letu hili kutakuwa na vitengo mbalimbali. Kwanza, kitengo kikubwa tutakuwa na kitengo cha matengenezo ya barabara, kitaongozwa na wahandisi wa kike au wahandisi wanawake. Watatoa miradi ya matengenezo inatekelezwa katika nchi yetu, lakini pia na miradi ya matengenezo inatekelezwa katika mkoa wa Arusha. Lakini sambamba na hilo, katika utengenezaji wa barabara pia tuna idara ambayo inasimamia ubora wa barabara zetu, na tunasimamia kwa kupima na kuhakikisha kwamba magari yote yanayotumia barabara zetu basi yanabeba uzito unaostahili kisheria. Tuna mizani mbili katika mkoa wa Arusha. Tuna mizani iko Makuyuni, lakini na tuna mizani mingine ya kisasa kabisa ambayo iko Kimokouwa. Na bahati nzuri mizani hizi pia zinaongozwa na wafanyakazi wanawake. Kwa hiyo wapo hapa Arusha kwa siku zote kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 watakuwepo mpaka tarehe 7 kutoa taarifa mbalimbali za utekelezaji wa kazi zao za mizani. Lakini cha msingi zaidi pia tuna miradi mbalimbali inatekelezwa na vikundi vya kina mama. Itakuwa ni fursa nzuri kwa wakina mama wote wa Tanzania nzima, lakini pia na mkoa wa Arusha kuweza kutembelea banda letu na kuweza kujifunza mengi jinsi ya kufanya miradi yetu midogo midogo ambayo tunatumia nguvu kazi. Hii ni fursa kubwa sana kwa wakina mama kwa sababu katika asilimia kubwa ya bajeti takriban asilimia 10 mpaka 15 tunaitekeleza miradi midogodogo ya kina mama, na ikiwa ni sera ya nchi ya kuweza kuwalinda na kuwapa kipato wakina mama. Kwa hiyo wafike hapa, watapewa taarifa jinsi ya kusajili kampuni zao, lakini pia wataelezwa aina ya miradi ambayo inatekelezwa na fursa nyingine mbalimbali. Lakini sambamba na hilo pia tutakuwa na kitengo chetu cha maabara ambacho pia kina wafanyakazi wa kike ambao kazi zao kubwa pia wanazofanya ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubora wa kazi, manake malighafi zote zinazotumika kwenye ujenzi wa barabara, lakini hata ujenzi wa nyumba unapimwa vizuri na unaweza kupewa taarifa sahihi ambazo zitakusaidia. Kwa mfano, tunacheki matofali ya nyumba mbalimbali zinazojengwa mjini, lakini pia tunapima aina ya udongo, kuona udongo huu unaweza ukabeba jengo la ghorofa ngapi. Kwa ni fursa pia kwa wajenzi wanaojenga mahoteli kuweza kutembelea bango letu na kuweza kupata taratibu na gharama ambazo ni gharama nafuu sana za kufanya ujenzi huo. Basi nichukue fursa hii kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, lakini pia kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Mtendaji Mkuu TANROADS, kuwakaribisha sana muweze kuona fursa mbalimbali ambazo zipo na zinatolewa na wanawake katika Wakala Barabara Tanzania. Pia nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikubwa zaidi kuweza kuleta maadhimisho makubwa kama haya ya kitaifa katika mkoa wetu wa Arusha. Ni kweli tunaona mkoa wa Arusha umejaa fursa mbalimbali zinaendelea, hoteli zimejaa nyingi, na hii ni fursa pia kwa wakazi wa Arusha. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Christian Paul Makonda kwa kuweza kuandaa maonyesho makubwa sana. Nafikiri itakuwa ni maonyesho ya kwanza makubwa kuweza kufanyika katika nchi yetu. Ukitembea hapo utaona tuna mabanda mengi mengi, mabanda ya kilimo, mabanda ya Wizara ya Maji. Kwa taasisi zote za serikali ziko hapa zinaeleza zinafanya nini kwa wananchi. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Kwa niaba ya TANROADS tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.